Je, ikitokea mtu kabla hajaokoka alikuwa ana ndoa ya mke zaidi ya mmoja, aidha kwa sababu ya kidini, dini yake alipotokea huko inamruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja na akafanya hivyo, au kwa sababu za kimila. Kwa mfano, kuna baadhi ya wenzetu kama Wamasai wanaruhusiwa kuoa wake wengi mitano.
Wanaruhusiwa na nani? Hiyo ni kacha yao.
Ndio maana nimesema ni kimila.
Ah, okay.
Kimila wanaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja na ameoa. Ikatokea baada ya muda akaokoka. Sasa huyo mtu amekuja anauliza swali kwamba je, ni sahihi mimi kuendelea kuwa na wake wengi au nifanye maamuzi gani baada ya hapa? Sasa kibibilia tunashauriwa nini?
Haya, vizuri. Swali ni hili kwamba mtu alikuwa na mke na mume na watoto, lakini alikuwa na wake wawili na watoto. Yaani maana yake mtu alikuwa ameoa mke zaidi ya mmoja na amezaa nao na walikuwa wanaishi tu vizuri. Walikuwa wanaishi tu vizuri. Baadaye akaokoka. Alipookoka anakuuliza sasa, mtumishi wa Mungu, hekima hapa ni ipi? Niendelee na nani sasa hapa? Na kama naamua kumwacha huyu, namwacha katika mazingira gani? Na mbona kama nimempotezea muda? Kwani Mungu yeye anasema juu ya haya? Najua ni topic ngumu itakayoleta gumzo mtandaoni baada ya kupostiwa. Lakini niko tayari kuface hizo changamoto zote kwa sababu ndio ukweli pekee. Timotheo wa kwanza, somee Timotheo 3:2.
3:2. Simempasa askofu
Basi imempasa askofu
awe mtu asiyelaumika.
awe mtu asiyelaumika. Kuna sifa hapa.
Sifa ya kwanza, awe mtu asiyelaumika.
Awe mtu asiyelaumika. Ni nani huyo? Askofu.
Askofu, mume wa mke mmoja,
Mume wa mke mmoja.
mwenye kiasi na busara.
Mwenye kiasi na busara. Tulia hapo. Tutumie akili za kawaida tu za kawaida. Na nyewe mtusaidie huko kutumia hizi akili na tupate majibu. Anasema imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, number 1. Number 2, awe mume wa mke mmoja. Huyo ni nani?
Askofu
Vipi kwa habari ya mtu mwingine ambaye sio askofu? Na ndio jibu kwa uelewa huu. Yaani hapo sote hutumia akili zako tu. Ni logic tu iko hapa. Kwamba mimi nakwambia hivi, Amani, waliomaliza form 6 wakaingia chumba kile, maana yake ambao hawajamaliza wawe huru, ila wasingie, yani wasingie tu pale, lakini wawe huru. Au nikisema hivi, jamani, wale wote ambao wamevaa sare wabaki hapa, maana yake wale wengine wana haki waondoke, si ndio?
ondoke,
Imempasa kuhani awe mume wa mke mmoja. Okay, ambaye si kuhani, kulingana na ile kitu tunachokisoma, ambaye si kuhani
maana anaweza ruhusiwa kuoa.
anaweza akawa na mmoja, wawili, lakini kwa kuhani analazimishwa awe mume wa mke huyu mmoja. Hii ni neno, bado hatujaongea hekima zetu. Kwa hiyo mtu yote mwenye mke zaidi ya mmoja kulingana na andiko hili hana sifa ya kuwa kuhani. Mtu yeyote mwenye mke zaidi ya mmoja hana sifa ya kuwa kuhani. Haya, je, yule ambaye si kuhani na ana mke zaidi ya mmoja na hana sifa ya kuwa kuhani, je, hana sifa ya kuwa Mkristo? Hiyo ndio swala msingi. Sasa basi, kutoka kwenye Biblia, maana watumishi wa Mungu huko duniani kote, ongea utakavyoongea, kama hujagusa Biblia hautaeleweka, hata kama ni hekima ambayo imetoka mbinguni. Yaani maana yake watu wanaamini sana Biblia kuliko Roho Mtakatifu. Kile ambacho ni tatizo pia. Hatutakiwi kuamini sana Biblia kuliko Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye Biblia sio vyote vilivyoandikwa ni Mungu amesema. Kuna vingine ni watu wamesema, ila kuna vingine Mungu amesema kwenye Biblia hiyo moja. Kuna vingine ni shetani amesema. Kuna vingine ni makahaba wanaongea kwenye Biblia. So kwenye Biblia kuna sauti ya Mungu, lakini kuna sauti za wanadamu. So sio kila kitu cha kuamini kwenye Biblia. Turudi kwenye asili. Mtu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu alipewa wanawake wangapi? Mmoja tu. Ni mmoja tu. Na Biblia haijasema mtu ataachana na wazazi wake ataambatana na wake zake.
Na wake zake,
Imesema ataambatana na mke, ataambatana na mume.
mke wake
Maana ni mmoja, ni mmoja. Lakini sasa kwenye Biblia hakuna watu ambao wamemtumikia Mungu na Mungu hajawahi kuwalaumu kwenye eneo la kuwa na mke zaidi ya mmoja, hawapo.
wapo,
Itajie watu ambao unawajua kwenye Biblia waliokuwa na mke zaidi ya mmoja na hatujaona sehemu yote ambayo Mungu anawahukumu. Nitajie.
na Daudi, Solomon,
Daudi, Solomon,
hata Ibrahim naye
Ibrahim. Ibrahim alikuwa na
na mke Sara na Hajiri.
alafu Hajiri. Kwa sababu swala la mke ni mtu yote yule naye kibiblia.
Ulilala naye tu na yuko nyumbani kwako, anakula mezani kwako. Ni mke, ingawa hajamlipia mahari Hajiri. Lakini tayari amelala na amezaa naye. Na Biblia inamtaja, hata sasa hivi ukisoma kwenye Biblia inamtaja kama mtu alikuwa na wake wawili. Na alitajwa tu kama mwenye wake wawili baada tu ya kuzaa naye na kumjua kimwili. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinaeleza kwamba ukishalala na mtu tu na kama uko nyumbani kwako ni mkeo, unatakiwa upeleke fine ulipe. Mimi akija mtu akiniambia prophet, mimi nimeokoka, kabla ya kuokoka alikuwa na wake zaidi ya mmoja au wake wawili na wote nimezaa nao naishi nao. Sasa nafanyaje? Mimi nitamwambia usiwaache. Kwa nini usiwaache? Kwa sababu nimeona kwenye Biblia watu ambao wamefanya kazi na Mungu na walikuwa na mke zaidi ya mmoja, Mungu hajawahukumu. Mke wa kwanza umemlipia mahari ndio. Mke wa pili umemlipia mahari ndio. Wote ni wake zako ndio. Ishi nao wote. Wahudumie wote sawa. Kama wana kubali kuokoka waokoke. Kama hawajakubali kuokoka, wewe umeokoka, baki nao wote. Ila fanya jambo moja. Si umeokoka? Si unamjua Mungu? Muombe Mungu atafute hekima ya kuwatenganisha, baki na huyu. Sio kama umeelewa?
Okay.
Sio umekuja kanisani nimekuombea sana toba, umerudi nyumbani, mke wangu mimi nimeokoka kuanzia leo, wewe na watoto ondokeni. Kwa sababu ukimkataa mke aliyekuzalia watoto, ukabaki na watoto, hujafanya kitu. Maana yake ukikataa mtoto, ukikataa mke ulizaa naye, umekataa na watoto. Huwezi kumkataa mtoto ukabaki na, huwezi kumkataa mke ukabaki na watoto. It is impossible. Yaani eti mimi nimezaa na wewe, nasema kubaki na wewe ni dhambi. Alafu watoto wako leo nizaa na baki nao. Sasa dhambi ni hiyo hiyo sasa moja. Tofauti ni kwamba sijakutana na wewe kimwili, lakini tayari alama hii hapa ya dhambi yangu ya watoto wale. So mimi nitakwambia usimwache mke wako hata mmoja. Baki nao wote, wapende wote, ishi nao vizuri. Kama wao wamekubali kuokoka, sawa. Kuna hekima nitaiongea hapo. Kama hawajakubali kuokoka, wewe uliokoka baki vizuri. Alafu wakati uko nao wote, kuna unawapenda wote, muombe sasa Mungu. Mungu, mimi na watu wawili, sitaki kuleta maumivu kati yao kwa sababu wokovu wangu ni wa kwangu mimi. Nakumbuka swala la ndoa sio swala la kiroho, ni swala la kimwili. Ndoa sio jambo la kiroho. Ingawa lina athiri mpaka maisha ya rohoni, lakini ndoa haifanyiki kiroho. Ndoa ni kimwili. Ndoa inaendeshwa kwa kanuni za kimwili. Yaani sio kweli kwamba eti ndoa inaendeshwa kwa maombi. Ndoa inaendeshwa kwa maombi brother. Sisi wenyewe kwa sababu ujinga wetu ndio tunaendesha ndoa kwa maombi. Ndoa ina kanuni zake. Nimekupenda wewe, tumeoana, mimi natakiwa nitimize wajibu wangu, wewe utimize wajibu wako. Hizo au sio mambo ya rohoni. Haihitaji kupiga raba raba, hamna haja raba raba. Ila sasa kwa sababu sasa kuna maugomvi, kuna matamaa na nini, nasema sasa hapa hebu tuombe Mungu sasa tusaidie sasa kwenye kuendesha hii ndoa. Lakini hiyo ndio mnaanza kumhusisha Mungu kwa sababu ya uzembe wenu nyewe wenyewe. Mkiacha ule uzembe mnahitaji kuomba ndoa ikae sawa?
Hapana.
Hapana. Sio kama unaelewa kwamba ili ndoa ikae vizuri inabidi mimi nitimize wajibu wangu na mke wangu naye atimize wajibu wake.
Nakuelewa.
Asipotimiza wajibu wake, mimi nikiona amepwaya, kila nikimwambia haeleweki, ndio na lazima kwenda kwenye kuomba. Naomba nini? Hekima ya Mungu, neema ya Mungu imsaidie mke wangu akae sawa. Lakini akishakaa sawa tu, naacha kuomba. So maana yake ndoa haiendeshwi na maombi. Kwa sababu ndoa ni jambo la kimwili, ila inahitaji hekima ya kimungu kuliendesha. Sasa basi, mwanaume ameokoka, wanawake hajaokoka. Mwanaume usiache wake zako, wahudumie kama kawaida. Yesu ameokoka, njoo kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba hekima yako, namna ya kuamua hili jambo vizuri. Mungu, unaona kipi ni sahihi hapa? Mungu ni Mungu wa mwaminifu sana. Utashangaa tu ghafla wote wanaokoka, wake zako wakiokoka, au mmoja anaokoka, mmoja akiokoka anasema hivi, kulingana na sheria hatupaswi kuendelea kubaki wawili hapa. Mimi naomba niondoke, niwaache. So hujamsababisha maumivu kwa sababu hujamwacha wewe. Ila neema ya Mungu imeingia ndani yake, imemsemesha kwamba wewe utakiwa uondoke, utakiwa ubaki hapa. Ataondoka. Lakini hata baada ya kiamua kubaki, kwa kuwa ni mke wako umemelipia mahari, unaenda mbinguni. Niamini mimi, hamna mtu akienda motoni kwa sababu ana wake wawili. Hakuna. Hakuna mtu atakayeenda motoni kwa sababu ana wake wawili. Hakuna. Ila kwa mtu atakayeenda motoni kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Kumbuka wale sio wazinzi, wale sio wanawake wa mtaani, ni wake zako umelipia mahari, sio ni wake. Sawa ambavyo Daudi alikuwa nao. Ulimwona Mungu anamhukumu Daudi. Wakati Daudi ameenda kulala na mke wa nani mtaje? Uria.
Yeah, Uria.
Si ndio?
Yeah.
Wakati Daudi ameenda kulala na mke wa Uria, Mungu alimwambia kama ungekuwa unataka kama kuridhika na hao ulionao, si ungeniambia? Imagine Mungu amwambie hivi, mbona umezini? Anamwambia kwa nini unaua? Kama ulikuwa unataka mke mwingine si ungeniambia? Mtoto wa Ibrahim anaitwa Isaka. Alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na mke mmoja, kumbuka. Yakobo ni mmoja wa mtoto wa Isaka. Yakobo alikuwa na wake wanne. Alikuwa na mke anaitwa Lea, mwingine Rachel, mwingine Bilha, mwingine Zilpa. Hawa walikuwa ni wake wa Yakobo.
Yakobo
Yakobo ndiye aliyemzalia Mungu watoto ambao wakatengeneza makabila 12.
10 na
So hatuoni sehemu yote Mungu akimkemea, akimwambia haufai, umekosea. Hatuoni. Sasa mimi nakuja kusema hivi, mtu yoyote mwenye wake wawili ambaye alikuwa amejaokoka na akaokoka akiwa nao, asije mke hata mmoja. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja ambaye anatufaa sana. Kwa mtu mmoja anaitwa Elkana. Elkana alikuwa na wake wangapi? Penina na Hana.
na hapana shari
Alikuwa na sala hasali. Kwa nani? Kwa Hanieli, si ndio?
kweli,
Kwa Elkana alikuwa anasema kwa Hanieli, akiwa na wake zake hawa wawili. Umeona sehemu yote akikemewa?
hapana.
Hatuoni sehemu yote anakemewa. So kwa sababu hiyo sasa haitupi uhalali wa 100% kwamba ni sawa kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini kwa mtu ambaye sasa ni emergency amesha kuwa nao kabla hajaokoka na ameokoka afu yuko nao, automatic aendelee nao tu. Hekima ya Mungu ije msaidie namna ya kuamua sahihi. So je, mtumishi, nimwache? Usimwache wewe, kwa sababu ukimwacha utamuumiza. Akishaumia tayari huna amani na umempotezea muda wake. Wewe ndio ulimuoa, so unamwachaje? Ataumia, na akiumia tayari moyo wako na manunguniko na wewe, atalia yule na machozi. Ungekuwa wewe ndio unaacha, ungejisikiaje? So nini cha kufanya? Si Mungu ndo ameweka sheria kwamba ubaki na mke mmoja. Yeye ndo aingilie kati. Anaingiaje kati? Anaweza kaingia kwa huyo mwanamke mmoja akamwambia wewe ondoka. Mungu ana njia zake nyingi. Mungu anaweza kaamua kumchukua uhai wake, kukatisha uhai wa mmoja ili abaki na mmoja. Can you imagine that? Kama kweli utakatifu ni kubaki na mke mmoja, Mungu ana uwezo wa kuamua vyovyote vile, aidha msemeshe mmoja aondoke mwenyewe kwa amani, au wote waokoke wajue kwamba inabidi jamaa baki na mmoja. Lakini pia mimi nasema hapa, mtu akiwa na wake wawili haendi motoni. Unless otherwise uniambie Suleiman hatamkuta mbinguni, Daudi hatamkuta mbinguni, Elkana hatamkuta mbinguni, Yakobo hatamkuta mbinguni. Lakini kama tunakuta mbinguni hawa, basi hata akisimama vizuri na Mungu, kama ni wake zake kabisa wa ndoa, tutamkuta mbinguni. Kwa nini? Swala la kiroho sio swala la ndoa, sio swala la kiroho, ni swala la kimwili, linaishia hapa hapa. Mbinguni kuna namna kuona kuoana. So ningekuwa naenda huko nje sijalipa mahari na zini nafanya uasherati. Hawa ni wake zangu. Suleiman alikuwa nao, Daudi alikuwa nao, Yakobo alikuwa nao, Elkana alikuwa nao. Yesu Ibrahim nashindwa kuitaja sana kwa sababu wale hawakuwa wake, kwa sababu hajawalipia mahari. Yule mmoja hajamlipia mahari, yule mfanyakazi. Mfanyakazi nani anaitwa?
Hajiri.
Hajiri hajamlipia mahari.